Sema haraka, nitakuja nikuchanichane kama karata. Sema.
Lakini baba, mimi nilimwambia kuwa yeye ni mchawi, lakini nilisikia kwa watu wakiongelea.
Shit! Kizazi gani hiki? Mungu wangu we! Hivi unajua uliyemwambia hivyo? Angekumwagia radhi ungefanyaje?
Basi pole baba, nisamehe kwa leo tu, nimegundua kuwa nimekosea.
Eh? Au unaanza kujiona kwa sababu uko mwenyewe baada ya mamako kufariki. Dawa yako ipo. Endelea na kazi zako.
Usihukumu kitabu kabla hujakisoma.
Na hata kama wanasema bahati haingoji mtu anayelala, nimejaribu kuamka lakini imekataa.
Sasa umeripoti polisi ili wakawatafute hao wahuni?
Pole kaka, ni jambo la kumshukuru Mungu tu na kumwomba kwa bidii tutaendelea kufika chuoni. Basi pole baba, nisamehe kwa leo tu, nimegundua kuwa nimekosea.
Wewe umetoa wapi mamlaka ya kuniita mimi mchawi?
Shoga yangu vipi?
Salama.
Nakuona unatoka wapi?
Nimetoka huko shambani kuangalia mboga.
Oh.
Vipi utokako, wazima?
Salama.
Nakuona leo kwa miguu.
Ni kawaida kufanya zoezi.
Niambie.
Shosti yangu, jana nimetokewa na balaa. Sijui kama ni mkosi au la.
Kulikuwaje? Maana mimi sikuelewi.
Hey, hapo sasa. Si nikamkuta yule kichaa analala kando ya barabara.
Hey. Sasa ukafanyaje na navyokujua?
Mimi na jinsi unavyonijua, nimemtoa hapo mbio na jinsi anavyonuka, kusema ukweli hata mimi namchukia.
Lakini dada Rebeka, usiwe hivyo. Unajua katika maisha kuna kusaidiana. Uwe na roho ya upendo, na kama ukiwa na pesa jaribu kumpa, kwa sababu hujui ya kesho.
Nimpe pesa zangu. Wewe mama wa roho ya kusaidiana, usaidiane. Kwangu mimi hapata hata ng'o.
Sawa, naona umekasirika, acha mimi nikuache.
Kwa heri.
Ngozi yake inavometameta kama shima hivi, wewe unadhani na kutamani.
Hello. Niambie.
Shega.
Oya Seli. Jana umenipanga eti unaletea majani zangu alafu kaniruka futi 10. Oya tukipatana, wewe utakuwa mtaalamu yangu.
Themanini mwanangu, jana nilikimbia sasa nikaona wewe.
Ah. Sawa, mimi nimekuelewa kichaa wangu. Huo ni msala kwa kweli. Pole sana mchumba.
Themanini kichaa wangu, nitafika baadaye usiniangushe.
Poa, isiwe shida. Wewe tunaelewana?
Mimi niko vibaya sana siku hizi kichaa wangu. Baluza mwanangu, yaishe.
Vipi mami, chakula bado?
Hapana, kiko tayari baba.
Oh. Hata kwanza tukiombea kwanza. Kwa Baba tunasema asante kwa kutuwezesha kupata chakula cha leo. Tunajua kuna wale ambao walikosa chakula, lakini naomba wabariki nao wapate. Naomba chakula hiki ambacho tunataka kukula utuwezeshe tukule kwa amani, na naomba kupitia jina lako. Ila mwanangu, leo umepika chakula kitamu sana.
Asante.
Unajua mwanangu, mimi nilikusamehe tangu jana, lakini unatakikana uende kwa shangazi yako ukamwombe msamaha.
Lakini baba, ungeenda mwenyewe ukamwambia, nadhani atakuelewa kuliko mimi.
Hilo pia ni jambo la maana, lakini unatakikana ukiri mwenyewe kwa mdomo wako. Sawa?
Sawa, kama ni hivyo tutaenda pamoja. Da Rebeka. Rebeka. Samahani Rebeka.
Bila samahani.
Sawa, usijali, tutaenda pamoja. Lakini mwanangu, uwe na adabu kwa watu waliokutangulia kuona jua mapema.
Sawa, nashukuru kwa ushauri wako mzuri.
Haya, sawa. Mimi nakupenda na ni jukumu langu kukuonya. Vipi mwanangu, unaonaje kuendelea kuishi kwenye hii nyumba au tununue ingine town? Maana naangalia hii nyumba saa hii haitufai.
Good idea, Dad. Hata na mimi naona hii nyumba haitufai kabisa.
Oh, inabidi tununue ingine town. Sawa. Unaona, manufaa ya kukaa na baba bora ni kumuundia mwanaye maisha atakayobaki nayo kwenye maisha ya baadaye. Sawa?
Okay. I love you, Dad.
I love you too.
Hapa ili kupata msaada.
Aya, kuna nini sasa? Maana tunawachana.
Lakini dada Rebeka, huwezi kuwa na mahusiano na kaka yangu
Eti kweli mahusiano? Mahusiano gani haya?
ya kimapenzi.
Achia hapa, mkosi kabisa. Mimi huyu Rebeka niwe na mahusiano na kichaa? Akili zimo kichwani au? Nenda kamwambie afatane na vichaa wenzake na sio mimi Rebeka. Eh? Mtoto show. Mtaa mzima mimi nafunika.
Sawa Rebeka, au kwa sababu sisi ni maskini?
Umaskini ni wenu na sio wetu, mkapambane nao. Sisi tumeshajipata tayari.
Sawa, ni hayo tu machache yenye nilikuwa tunakuambia.
Ah, Devu yo.
Kaka Maki we. Ah.
Bwana mjini.
Ah, niko sawa bwana, kuna sehemu nilikuwa naelekea. Lakini kaka Maki, that is not fair.
Ah, kwani kuna nini?
Hujanifanyia fair kwa kweli.
Hmm?
Jana ukanipanga eti tupatane kijiwe.
Ah, ah.
Nimemgoja mtu we, nikuone wapi? Sasa ikabidi nirudi tu maskani.
Acha tu kaka Devi. Jana niliingilia kwa shangazi. Baada ya hapo kanibidi nipitie kwa jirani yake.
Ah, jirani gani huyo? Oh, kwa kina anti?
Ya, hapo sasa kaka wewe. Nikamkuta tena lia tikisa kakake kaja kumwashia moto eti ni mchawi. Kumbuka bro, huyo ni dada yake, itakuwaje kwa watu wengine?
Huo ni msala kwa kweli kaka Maki. Vipi na watu wameshalifahamu hilo jambo?
Sijui kabisa. Itakuwa ni aibu kumtangaza dada yake eti ni mchawi, aliyakuwa ni uongo.
Pole sana kaka Maki. Kuwa na mandugu kama hao sio poa.
Ndio hivyo ndugu yangu, haya ndio maisha.
Hata mimi nikuache, mimi naelekea ile sehemu kama jinsi nilivyokuambia.
Hata nampigia fiskali aliniambia nimkute hapa hivi.
Oh, ule demu.
Ah.
Kaka Maki wewe.
Ah.